Kikundi cha vijana cha Volcano chini ya uongozi wa Bi Mariam Abdalla chaanza rasmi zoezi la uzoaji wa taka na kusafisha mitaa katika eneo bunge la Jomvu, eneo la Black Devils mapema hii leo. Aidha, Bi Mariam amedai kuwa taka zimekithiri mtaani, swala lilompelekea kuja na wazo la kusafisha mazingira. Hata hivyo, amehoji kuwa kupitia zoezi hilo litakalofanyika kila mwisho wa mwezi litawezesha ajira kwa vijana mtaani.
Tujaribu kufanya hili zoezi la clean up kusudi tusafishe mazingira, taka ni nyingi hapa mtaani na tu create kazi ya vijana. Kwa hivyo ilikuwa ni hamasisho kubwa leo la kuambia wakina mama, wakina baba, wenye maduka wote kama saa hii sio kumwaga taka barabarani, ni kuzihifadhi, vijana waje wazichukue nyumbani. Kwa hivyo vitawapatia vijana kazi na vitawapatia kuwa wanajikimu kimaisha. Na zoezi hili halitakuwa siku ya moja tu peke yake, litakuwa kila mwisho wa mwezi tutakuwa tukutanisha wanakijiji, kwa sababu safi si wa siku moja.
Vilevile ameshukuru serikali ya kaunti ya Mombasa na washikadau tofauti kwa misaada mbalimbali kufanikisha zoezi hilo, huku akiwaomba viongozi wenye nafasi ya kushika mkono vijana kuvalia njuga swala hilo.
Ili tunashukuru kwanza county government kuwa imetusaidia kupata vifaa, kuwa na gari kwa site. Tunawashukuru sana kwa sababu hawangekuwa wametupatia vifaa na pamoja na Alinur hatungeweza hili zoezi. Nashukuru viongozi wenye walikuwa hapa, wenye walikuja kutusupport. Tunawaomba tu watuunge mkono na wajue kama tuna vijana wenye wanawahitaji. Tunaomba viongozi wenye wana opportunity za kushika mkono, pesa za youth ziko, wawashike mkono, waoneshe mahali ziko, kwa sababu saa hii fund ya youth ina uzito sana. Kuna condition nyingi zimewekwa. Tunaomba wabunge wakiwa bungeni wajaribu kupunguza hiyo uzito.
Kwa upande wake, mwanaharakati eneo hilo la Jomvu Ali Nuru amempongeza Bi Mariam kwa hatua aliyofanya na kuahidi kumuunga mkono kwa kila jambo. Aidha, amewashukuru viongozi wa eneo hilo la Jomvu akimtaja mbunge wa Jomvu Badi Twalib kama mchapakazi pamoja na mashirika yaliyowakilishwa katika uzinduzi huo rasmi wa kusafisha mazingira.
Nataka kuanza kumtambua Mama Mariam ambaye ni mama mwenye bidii sana sana kabisa. Yeye amenitembelea kwa ofisi, tukazungumza juu ya mipangilio hii, na moja kwa moja bila kusita tukasema ni shughuli ambayo tutaiunga mkono, na leo nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu imekamilika. Pia nitambue msaada mkubwa na ushirikiano mkubwa ambao tumeendelea kuupata kwa ofisi ya mjumbe kupitia kwa mwakilishi wetu dada Asma. Ni salamu zetu kwa mbunge, mueleze kwamba aendelee, sababu ya yote anayoyafanya tunayaona, na Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji bora kwa kazi yake. Mama Amina, asante sana. Kuja kwako ni dhihirisho kwamba uko na watu. Mwenyezi Mungu siku zote anaangalia moyo wako na tamanio lako. Mashirika ambayo yamekuja kushirikiana na sisi, mashirika yote yote ambayo yamekuwa Majestic, Shofco, Red Cross na hata kaunti ya Mombasa ambao wameshirikiana na sisi pakubwa, tunasema pia asante sana kwao.
Hata hivyo, amewaahidi vijana hao mipira na jezi ili kuendeleza soka, akidai kwamba ni wajibu wa viongozi kuwajibika na kushika mkono vijana katika jamii.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarudi hapa tukiwakabidhi mipira, tutarudi hapa tukiwakabidhi nyavu, tutarudi hapa tukiwakabidhi sare nzuri, muweze kucheza na muweze kuendelea. Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu tukiwa viongozi, hasa wale ambao Mwenyezi Mungu ametubariki kidogo, kugeuka na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kushikana na wenzetu. Haitoshi, haitatosha kila wakati tuwe tunalalamika na kusema vijana hawa wameharibika, vijana hawa wanakula unga, vijana hawa wanapiga watu mapanga, wakati sisi hatutafuti njia za kuwapatia maisha na kuwakwamua katika mambo kama haya. Kwa hivyo tumekuja hapa vijana wa Volcano, tutashikana, tutatembea bega kwa bega na tutafanya yale ambayo yako katika mikono na uwezo wetu, vile Mungu atatuwezesha ili tuone tumesonga mbele.
Bi Amina Abdalla, muuguzi wa wagonjwa wenye akili punguani, Amewashukuru vijana hao na kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya katika eneo hilo.
Nataka kutoa shukrani kwa Volcano Youth Group kwa kazi ambayo leo wamejitolea ya usafishaji wa mazingira. Hilo ni jambo la kutia moyo sana kwa vijana wetu na kuwapongeza hawa vijana kwa kazi nzuri sana ambao wamejitolea kuifanya katika area hii.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo la Jomvu, maeneo ya Black Devils, jina langu ni Raymond Muru.
FIX TV, we can fix it.